To live.
Kwingineko, watu watatu wameripotiwa kupigwa risasi na kuuawa katika soko la Ishiara Mbeere Kaskazini kufuatia maandamano ya wakaazi kulalamikia hali mbaya ya hospitali ya Ishiara Level 4. Mamia ya waandamanaji walivamia hospitali hiyo wakilalamikia hali yake mbaya. Baadaye mapambano yalizuka kati ya polisi na wakaazi waliokuwa na ghadhabu, huku maafisa wa polisi wakitumia vitoa machozi kuwatawanya. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiru Wanjiku na kutiwa sauti na Ali Manzu.
Kilichoanza kama maandamano ya amani kiligeuka haraka kuwa machafuko yaliyosababisha mauti. Haya yalijiri Jumanne baada ya wakazi wenye ghadhabu wa Mbeere Kaskazini kuandamana hadi hospitali ya Ishiara Level 4 wakidai uwajibikaji na kuboreshwa kwa huduma za afya. Baadaye maandamano hayo yalienea hadi mjini, mita chache tu kutoka hospitali hiyo, ambapo waandamanaji walifunga barabara kwa mawe na kuwasha moto. Hali hii iliwalazimu polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya. Wakati wa makabiliano hayo, watu watatu wanaripotiwa kupigwa risasi na kufariki dunia.
Wameua vijana wawili ambapo na kuna wengine bado wameumizwa.
Serikali inalinda nini? Akiwa mnaua, mnalinda nini? Watu wane, watu wawili, watu watatu wanaua.
Wakazi wenye hasira wamekosoa kile wanachosema ni matumizi ya nguvu kupita kiasi ya polisi, wakisema maandamano hayo yalikuwa juhudi halali za kudai huduma bora katika hospitali pekee ya umma eneo hilo.
Ambulance yenye imekuwa ikitumika hapa ni ambayo ilinunuliwa 1988 ambayo imepitwa na wakati. Tunataka wanunue ambulance ya kisasa ambayo itaweza kusafirisha wagonjwa mpaka kule level 5 ambao watafika wakuwa salama.
Juzi nilisikia mgonjwa mwingine akisema hata waliona mzee Kobe, sababu venye nyasi iko kubwa, mzee Kobe anakuja kusalimia wagonjwa.
Tunahofia usalama wetu ama afya yetu. Tunaomba gavana, tafadhali tuangalie vijana wasihangaike.
Hospitali ya Ishiara Level 4 imekuwa ikiwa kwenye ukosoaji katika wiki za hivi karibuni kutokana na hali yake mbaya na isiyoridhisha, huku wakazi wakiahidi kuendelea na maandamano hadi pale malalamishi yao yatakaposhughulikiwa. Wakazi pia washinikiza hatua kuchukuliwa dhidi ya maafisa waliohusika katika ufyatuaji risasi uliosababisha vifo hivyo.
Naam, asante Ian.